Mambo vipi mtazamaji wa Mwananchi Digital? Jina langu ni Victoria Melkiadi. Karibu sana kwenye dondoo za kimichezo. Wakati ligi imesimama, mimi niko hapa kuhakikisha wewe unapata taarifa zote za kimichezo zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Nikwambie Azam FC imemtangaza kocha wake mpya kabisa wiki hii mapema, lakini kumbe bwana, wakati hawajaanza safari ya kuongea na kocha huyo ili awe mrithi wa kocha Youssouf Dabo, na waligonga hodi kwa kocha wa zamani wa Yanga Nasreddine Nabi, ambaye naye aliona si vibaya akazungumza na Mwananchi mapema, akatupa stori za ndani kutuambia kwa nini aliamua kuikacha Azam FC, timu ambayo ni matajiri hawa wa Chamazi. Nabi bwana ni kocha ambaye anafahamika sana hapa Tanzania na ni moja kati ya makocha ambao walimaliza msimu wa juzi wakiwa na mafanikio makubwa sana ya kuifikisha Yanga katika fainali ya kombe la shirikisho. Nabi ambaye alitajwa kuwa angekuwa mrithi wa Dabo kabla ya jina hilo la kocha huyu Morocco kufika, alitueleza kwamba sababu mojawapo iliyomzuia kujiunga na timu hiyo ni kutokana na malengo makubwa ambayo anayo Kaizer Chiefs ya South Africa ambayo anaifundisha baada ya kuachana na FAR Rabat ya nchini Morocco ambayo ilimaliza msimu ikiwa nafasi ya pili. Bwana nikwambie, Nabi mwenyewe alifunguka, alisema Azam ni timu kubwa na anaifahamu vizuri kwa sababu amefundisha huko ligi ya Tanzania na kwamba ana mazungumzo mazuri na viongozi wa klabu hiyo. Hivyo anafahamu kuwa ni miongoni mwa timu yenye malengo makubwa, lakini ilikuwa ngumu kuungana nao kwa sasa. Hakuishia hapo tu, akasema sababu kubwa ni moja tu, kwa sasa niko na Kaizer Chiefs ambayo ndio kwanza nimeanza kuifundisha, hivyo siwezi kuachana nayo kirahisi wakati waliniamini kabla. Hey, jamani, wanasema usiache mbachao kwa msala upitao, alisema Nabi huyo. Kocha huyo bwana aliwahi kuiwezesha Yanga kucheza mechi 49 bila kupoteza. Moja kati ya rekodi ambazo hutakiwi kuzisahau wewe msikilizaji ni hiyo, kwamba aliwahi kucheza mechi 49 bila kupoteza na kutoa ubingwa wa ligi kuu na kombe la shirikisho misimu miwili mfululizo. Sasa bwana Nabi anamalizia anasema, kwa sasa nataka kuelekeza akili yangu kwenye kuibadilisha Kaizer Chiefs, timu ambayo ina vijana wengi wadogo. Mashabiki wa timu hii wameonyesha kuwa na imani kubwa. Kama nitaondoka kwangu naona ni kama kuwafanyia ukatili hivi, aliongeza kocha Nasreddine Nabi, na akamaliza kwamba ina maana msimu ujao yupo Kololo na Kaizer Chiefs na wala huku bara hata kuwepo. Kwa hiyo Azam haina Nabi wala hawatambi naye kwa sababu tayari alishakula mkataba, alishalamba wino pale maeneo ya Kaizer Chiefs, mitaa ya South Africa pale mapema kabisa, huku akianza msimu nao. Mimi nikwambie tu mpaka sasa ligi ya Tanzania imekwisha kuanza na timu ambazo zimecheza mechi nyingi zimecheza mechi mbili tu bwana. Kwa hiyo bado hawajachelewa Azam kumleta kocha mpya, na sisi tunamtakia kila laheri, Mwananchi inamtakia kila laheri, na nikwambie tu dondosha comments zako. Je, kwa wewe unavyoona Nabi alikuwa anatakiwa kuwakacha Azam au kuungana nao? Na je, kocha huyu aliyekuja ni mrithi sahihi wa Youssouf Dabo ambaye aliitumikia Azam kwa msimu mmoja na kuifanya kumaliza msimu uliopita ikiwa nafasi ya pili na kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa ambayo waliishia raundi ya kwanza?